Wa Odindo.
Nimekaribia kabisa Mama Otaigo.
Eh, aki sisi tupo.
Mume wangu analala tu kama matiti ya ubwa.
Mama Odindo na wewe jamani.
Ukilala naye usiku analala na ng'olota.
Mama Odindo na story wewe za kumtoa nyoka pango.
Hakuna kitu nafanya tokea tupate ule mtoto Odindo.
Umri ulionao ni wa kutulia na mume wako.
Natoka Malagoli narudi hapa. Nakutana na handsome boy mmoja anaitwa OTG. Alinieleza anaitwa OTG tena kama mitaa hii tu. Kabisa. Mtoto ana mapenzi ya nyoka.
Ni mapenzi ya njiwa, sio mapenzi ya nyoka. Acha ujinga. Eh, unakaa wala.
Hata nyoka zina mapenzi.
Kijana anakuja kwako sababu ya vile vihela vya maziwa unavyousausa maziwa. Anakuja kwako anataka umpe hivyo vipesa afanye maisha yake. Sasa unategemea unatembea naye wewe tu ya kijana uliyesema sio anaitwa OTG. OTG ndio sijui machina gani ya ukoga.
Siku hizi si, nyanamuke yote ya muji na sevu mawala yao majina tofauti. Na sevu mawala yao majina ya vikundi. Utakuta nyingine na sevu kijana ya upesi yake jina Vikoba, jina sponsor.
Jamani, jamani. Mama Odindo unakueje? Mume wako Odindo mbona katulia?
Najua upendeki mambo ya ujinga kabisa. Ujinga utaki kabisa na gufu na kwisa kabisa na kukosea kabisa. Lakini kuna kijana anaitwa OTG.
Sawa, hebu piga simu utoke hapa kwangu. Ikaonekana mimi nafuka matanguro hapa. Piga simu utoke uende kwa.
Eh, mama Otai. Acha nimpigie simu nimwelekeze niko wapi. Mtoto anachanganya mimi akili na mwili. Akili na roho nachanganyikana kabisa. Hii hapa OT. Eh. Mbona napiga simu naita hapa?
Eh, mbona simu ya Otaigo ndio inaita iko hapa? Kwa hiyo wewe unakuja kuniletea uchumi.
Nisamee ndugu. Kumbe kweli mtoto wa mwenzio muone kama mtoto yako. Eh, jamaa. Hivi ni ndio kijana wako yule Otaigo ambaye alikuwa hapa mdogo tunamtawazi?
Yaani wewe unatembea na mtoto wangu mdogo vile. Yaani unakuja kunifitini. Unakuja kunifitini kabisa, unapiga simu ya mtoto wangu ndio warako tunamuita OTG baada ya Otaigo. Unakuja kunifitini rafiki yako. Kumbe wewe ni mfitini, unafitini mtoto wangu.
Ndio maana ina ni shida. Kumbe Otaigo ndo